Vuguvugu la Edwin Sifuna limetokea kupendwa sana na wananchi. Hata serikali ya William Ruto, tukuje Oburu Odinga ambaye ni party leader wa chama cha ODM, Gladys Wanga, Junet Mohamed hawaamini kile ambacho wanakiona, kwamba watu ambao waliona kwamba hawana umuhimu wowote kwa chama wanavutia maelfu ya wananchi, wanavutia wafuasi wakubwa kuja kuwasikiliza na kuwasindikiza. Jumapili ya tarehe 29 Machi, Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Godfrey Osotsi na kikosi cha timu Linda Mwananchi kiliweza kuvutia umati mkubwa Mombasa County, mpaka mahala ambapo serikali ipo sasa hivi. Ninajua kwamba wameshtuka. Angalia hapa, hapa ni mji wa Mombasa, yaani katikati ya Mombasa, mahala ambapo Sifuna walikaribishwa kwa shangwe na nderemo. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Hamna mtu yeyote, hata iwe Rais William Ruto, hata iwe Oburu Odinga, hata iwe maafisa wa polisi, hawawezi kamwe wakasambaratisha na kusimamisha kikundi cha Sifuna, kwa sababu kikundi hichi kimetokea kupendwa na wananchi. Kikundi hichi kimetokea kukua kama sauti ya mwananchi. Nimeona wananchi Mombasa walikuwa wanamwimbia Edwin Sifuna kwamba yeye ndiye mkombozi ambaye amekuja. Sasa katika kanda hii ninaomba niweze kukuchanganulia kwa marefu na mapana mbona Sifuna na mrengo wake wa timu Linda Mwananchi ambao Oburu Odinga na William Ruto wanaona kwamba hawana umuhimu, mbona wameweza kulakiwa Mombasa County kwa vifijo na nderemo. Kumbuka kwamba Mombasa County ni ngome yake Hassan Ali Joho, ni ngome yake huyu deputy party leader wa chama cha ODM Abdul Swamad Sherif Nasir. Vile vile William Ruto anatafuta eneo la Mombasa liweza kukua eneo lake ambalo litampigia kura, lakini ukiweza kuangalia jinsi ambavyo Sifuna ameweza kulakiwa kwa shangwe na nderemo, basi ni ishara kwamba Mombasa ni one term. Ni ishara kwamba William Ruto 2027 atakuwa na kibarua kikubwa sana kutafuta au kupata kura zile ambazo zitamtoshelesha yeye kuweza kukua rais kwa awamu ya pili. Katika kanda hii ninaomba nikuelezeni kwa nini wananchi waliweza kuwakaribisha Sifuna kwa mvuto. Number one, lazima uweze kujua kwamba palikuwepo na uhamasishaji wa kisiasa uliopangwa. Mnaelewa, mtu kama vile Mohamed Ali Jicho Pevu anataka kuja kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa na yupo upande huu wa timu Linda Mwananchi. Kwa hivyo hata wafuasi wake walijumuika hapa kulaki huu mrengo ambao umesema kwamba William Ruto ni one term. Kumbuka kwamba Mohamed Ali Jicho Pevu naye ni miongoni mwa wale ambao wanasema kwamba William Ruto ni one term. Kwa hivyo mimi ninaona nguvu ya Mohamed Ali hapa na wafuasi wa Babu na wafuasi wa Sifuna na wafuasi wa James Orengo na wafuasi wa timu Linda Mwananchi walijumuika pamoja kuweza kuhakikisha kwamba hii ziara ya timu Linda Mwananchi inafanikiwa eneo la Mombasa. Namba 2, mimi ninaona kwamba ujumbe wa timu Linda Mwananchi na timu Sifuna unagusana na ujumbe ambao wananchi wa Mombasa wako nao. Ujumbe huu ni one term. Ujumbe huu ni gharama kubwa ya maisha. Ujumbe huu ambao wananchi wa Mombasa wako nao ni kwamba kodi imepanda. Ujumbe huu ambao wananchi wa Mombasa wako nao ni kwamba serikali hii imekataa kuwajibika. Serikali hii imekataa kuwafanyia wananchi kazi, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inateremshwa, wananchi wanafanyiwa kazi. Sasa wananchi wa Mombasa na wao wamesema kwamba lazima hii serikali iende one term. Na ukiweza kuangalia ujumbe wa Sifuna ni kwamba serikali hii imekataa kuwajibika kufanya kazi, kuwafanyia wananchi maendeleo. Kodi imepanda, yani ushuru, taxes zimepanda. Vile vile ujumbe wa Sifuna ni kwamba gharama ya maisha bado ipo juu. Ukiweza kuangalia hapo mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba ujumbe wa Sifuna na ujumbe wa wananchi unalandana, yani unafanana, na ndio maana unaona wananchi walijitokeza kwa shangwe na nderemo kumlaki Edwin Sifuna. Kwa hivyo wananchi wengi wa pwani wanakumbwa na changamoto kubwa kama hizi za gharama ya maisha, na ujumbe wake wa Sifuna unaonekana kulandana na kufanana na ujumbe wa wananchi wa Mombasa. Usije ukashangaa ninaangalia wapi, ninaangalia kwa TV yangu hapa ambapo ninazidi kufuatilia kwenye huu mkutano wa Sifuna. Ninaona polisi wameketi kando, hatujui watakuja kufanya nini. Ndio maana unaona naangalia angalia hapo kando. Vile vile mimi ninaona sababu nyingine ambayo iliweza kufanya Sifuna wakalakiwa kwa shangwe na nderemo. Unaona hapa vijana wanavutiwa sana na hili vuguvugu la Sifuna. Kwa nini? Kwa nini vijana wanavutiwa? Ukiona katika yale maandamano ya Gen Z ambayo yalipita, Sifuna na Babu Owino wao ndio peke yao ambao walisimama na wananchi. They are the only people who stood with Gen Z. Na ndio maana unaona kuna mvuto wa vijana katika mkutano huu wa Edwin Sifuna. Mkutano huu umekuwa mkubwa when it is compared to ODM previous meeting in Mombasa. ODM iliandaa mkutano Mombasa, watu wachache sana, na sasa hivi watu ni wengi kwenye mkutano wake Sifuna. Na mwisho, mimi ninaona kwamba ni migogoro ndani ya chama cha ODM na msimamo wa kisiasa wa Edwin Sifuna ndio uliweza kuwavutia wananchi wengi sana upande wa Tononoka. Sifuna yeye amesema kwamba hawezi akafuata mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga kuelekea kwa serikali. In fact, aliweza kumwambia Oburu Odinga kwamba tafuta SG wako. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, nitazidi kuwaletea mambo mengi ambayo yanazidi kutendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra.